Baada ya siku chache za msukosuko wa kutolewa katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao la A, wananchi Yanga leo hii wameanza kujifariji vyema baada ya kurejea kwa kishindo kwenye michuano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Copco ya Mwanza kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, na hivyo Yanga kusonga mbele kwa hatua inayofuata ya michuano hiyo. Ikumbukwe Yanga walitetea taji lao la 4 mfululizo la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa sababu mataji matatu yaliyopita mfululizo ya michuano hii ni Yanga ndio waliotoa ubingwa. Na sasa kwenye kurejea kwao kwenye michuano hiyo leo hii Yanga wakapata mabao katika dakika ya 35 kupitia kwa Shekan Ibrahim, lakini wakaongeza lingine tena dakika ya 57 kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube, na kisha wakafunga lingine tena dakika ya 68 kwa mkwaju wa penalty ambao uliwekwa wavuni na Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni yeye ndiye aliyesababisha penalty hiyo akiwa ndani ya box kwa kuchezewa faulo. Lakini wakafunga bao lingine tena dakika ya 77, safari hii likiwekwa wavuni na Duke Abuya kwa kichwa. Dakika ya 84 Mudathir Yahya Abbas alikuja kuingia katika kipindi cha pili naye akafunga bao la tano kuhitimisha ushindi mnono wa mabao 5-0 wa Yanga. Ni katika mechi ambayo kocha Sead Ramovic alifanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chake kilichoanza kulinganisha na kile ambacho huanza mara kwa mara, na hilo lilitazamiwa kutokana na ukweli kwamba walikuwa wanakutana na wapinzani ambao kwenye makaratasi ni dhaifu kulinganisha na wao Yanga. Lakini kwa kutambua kwamba mpira wa miguu ni dakika 90, kwa kutambua kwamba wapo vigogo kadhaa washawahi kusimamishwa kutokana na kuchukulia poa mechi kama hizi, leo hii Sead Ramovic na kikosi chake walioanza walicheza wakiwa serious sana, mipira moja kwa moja, pasi nyingi na muda mwingi wakiwa katika eneo la Copco. Lakini inakumbukwa kabla hata ya mchezo, kocha wa Copco Lucas Mlingwa alishakaririwa mara kadhaa akizungumza na waandishi wa habari akieleza juu ya mpango kazi wao kwamba wanakwenda kukabia chini, wanakwenda kufanya uwanja uwe mdogo, wanakwenda kujitahidi kwamba kila palipo na mpira basi wao wanakuwa wengi, na kisha wanahakikisha kwamba wao wanakuwa timu ya pili lakini yenye kukimbia zaidi. Aliyasema hayo ili kufidia ukweli ule aliouweka wazi kwamba Yanga wachezaji mmoja mmoja wana ubora wa hali ya juu kulinganisha na wa kwake. Kwa sababu hiyo, mechi hii tangu mwanzo wa mchezo wachezaji wengi wa Copco katika uwanja walikuwa katika eneo lao wakijaribu kuzuia kutokea chini, tunasema low block. Muda mwingi wakiwa karibu na kipa wao Joseph Adam, hata wachezaji wao wa eneo la ushambuliaji wakiwemo akina Kotecha, wakiwemo akina Joseph Samson ambao ni washambuliaji, walikuwa wakiungana na walinzi wao kuhakikisha mara zote wanakuwa salama, wanaizibia nafasi Yanga za kumfikia golikipa wao Joseph Adam ili wao washambulie kwa kushtukiza na pengine kudhamiria mechi ishe walau kwa sare ili iamuliwe kwa njia nyingine. Lakini nini kilichotokea? Yanga walikuwa wamefanya mabadiliko kadhaa, akiwemo Jonas Mkude Nungunungu pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, mabeki wakiwepo akina Nixon Kibabage. Lakini mwisho wa siku cheza yao Yanga ilikuwa haina tofauti na vikosi ambavyo huanza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza katika mechi hii. Walikuwa wakipasiana sana, lakini mara nyingi wakiliendea lango la Copco na kwa uvumilivu mkubwa, kutocheza kwa kupanic. Mbele wakiwa na Stephane Aziz Ki, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Shekan Ibrahim wakiwa wanashambulia mara kwa mara wakiongoza mashambulizi. Yanga hatimaye wakaja kufunga bao katika hiyo dakika 35. Mabadiliko katika kipindi cha pili, kuingia kwa kina Maxi Mpia Nzengeli, alikuwa amekosekana katika wiki kadhaa kutokana na majeraha, alirejea kwa kishindo. Lakini pia kuingia kwa Mudathir Yahya Abbas katika kipindi cha pili, kuingia kwa Kibwana Shomari, kuingia kwa mchezaji chipukizi ndani ya Yanga Mshetu John, kuliongeza kwa kiasi kikubwa shauku ya Yanga kulifikia lango la Copco, ambao wachezaji wake kadri dakika zilivyokwenda walikuwa wakifanya makosa kadhaa, pengine kutokana na kuchoka kimwili na kiakili, tunasema mental fatigue. Yanga hatimaye wakapata mabao haya matano kwa ujumla, hasa katika kipindi cha pili ambako aliongeza mabao manne, kwa sababu mpaka mapumziko Yanga anaongoza kwa bao lile lililofungwa na Shekani Ibrahim katika dakika ya 35.
Miongoni mwa mambo chanya kwa Yanga katika mechi ya leo hii, waliotarajiwa kushinda tangu kabla ya mechi yenyewe, kutokana na ukweli kwamba kwenye makaratasi Yanga wako juu mno kulinganisha na Copco, ni kwamba katika mabao matano haya waliofunga, matatu yalitokana na mipira ya vichwa. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba Yanga miongoni mwa suluhu walizokuja nazo hasa katika kipindi cha pili kukabiliana na Copco waliokuwa wakipaki sana basi ni kupiga cross halafu kuzichangamkia kwa kuziunganisha kwa vichwa. Mudathir Abbas alifunga bao zuri sana kwa kichwa kama alivyofanya Duke Abuya, kama alivyofanya Shekan Ibrahim. Dube alifunga kwa mguu aliyepokea vizuri na kuweka mpira wavuni. Lakini pia Max haikuhusisha mpira wa juu, ni yeye aliyekuwa akijaribu kufanya dribbling ndani ya box la wapinzani ambao kwa kukosa uzoefu wakajikuta wakimfanyia madhambi ambayo pengine ingeweza kuepukika, na mwisho wa siku penalti akaipiga kiufundi Panenka style ile ya kutisha kana kwamba anapiga shuti, lakini kumbe anapiga mpira mwepesi wa kuchop uliomfanya golikipa Joseph Adam aende chini akishuhudia mpira ukipita kirahisi juu yake ukiwa na kasi ndogo lakini wenye akili nyingi. Bonge la bao, bonge la penalti ilopigwa na Maxi Mpia Nzengeli. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi waliostahili wa mabao 5-0 kutokana na namna walivyocheza na hivyo kufuzu kwa hatua inayofuata ya michuano hii ambayo wanawania taji lake kwa mara ya 4 mfululizo. Jambo lingine chanya ni kwamba wachezaji kadhaa walipata nafasi ya kucheza leo hii na kumwonyesha mwalimu Sead Ramovic kwamba anao uwezo wa kubadili kadri anavyoweza, kwa sababu wameonyesha kiwango cha juu ingawa wamecheza na timu ya daraja la chini. Nini kitakachoendelea baada ya ushindi wa leo wa Yanga? Kwamba je, wataendeleza moto huu na hatimaye kutetea taji hili la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya 4 mfululizo? Hilo ni swala la kusubiri, kwa sababu wapinzani wake wa jadi Simba, wapinzani wengine katika ligi kuu Tanzania bara kama Azam, Singida Black Stars, wote wako katika mwenendo mzuri kuliwania taji hili. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok ambako tunafahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule inayopatikana katika eneo la makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza ambayo wanafunzi wake wote wanapohitimu darasa la 7 kila mwaka hufaulu wote, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Kama unataka kijana wako ajihakikishie elimu bora na malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ni hii shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Na habari njema ni kwamba ada yao ni nafuu sana, tena hulipwa kwa awamu. Wapigie kupitia nambari za simu unaziona hapo ili ujue namna gani kijana wako anaweza kajiunga na shule hii kuanzia awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.